Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu hii ni Online Church. Basi tumkaribishe Roho Mtakatifu tukapate kuangalia kitu kidogo ambacho kitatutia nguvu katika safari yetu ya wokovu. Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, uketie mahali pa juu palipoinuka, tunakuinua, tunakutukuza, tunakupa sifa, heshima na utukufu. Ninasema asante kwa muda na wakati kama huu, asante kwa kibali hichi. Baba, ninakuomba kupitia Roho yako Mtakatifu akapate kuniongoza kufanya kile ambacho Bwana umekusudia muda na wakati kama huu. Nafunga kila milango uovu kwa damu ya Yesu Kristo, nagongelea mwili wa Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana ametupa kibali leo kuona kuhusu chumba hiki ambacho huaga napokea maono, napokea jumbe mbalimbali, jinsi kilipo na mavazi jinsi ambayo ninavaa na vitu ambavyo vinaendelea humu. Hii yote ni kusudi ikutie nguvu wewe ndugu katika Kristo, ikusaidie, maana safari ya wokovu si safari rahisi. Inahitaji ubebe msalaba wako kila iitwapo leo, na ndiyo maana Bwana amenipa kibali hichi. Naamini yupo mtu ambaye atapata kuponywa, yupo mtu ambaye atapata kuelewa kwamba utakatifu au mpaka Mungu anapomtumia mtu kwa kiwango fulani, kwa hatua fulani, kuna vitu ambavyo anavihitaji. Sio kwamba sisi tumekamilika tu watakatifu, lakini bado tunaendelea ukamilifu. Kila tunapopiga hatua tunakamilika. Unapoacha kitu fulani unakamilika, unapofanya kitu fulani kinachompendeza Mungu unakamilika kwa kiasi chake. Lengo na kusudi lote Mungu anataka tukamilike, tuwe wakamilifu kama yeye alivyokuwa mkamilifu. Basi muda na wakati kama huu, kwanza tena kuangalia mavazi. Haleluya. Ni kweli Bwana amekupa, ameturuhusu tushone haya mavazi, lakini unapotaka kuvaa unatakiwa umwachie Bwana kupitia Roho wake Mtakatifu akuvalishe yeye mwenyewe. Mimi nimefundishwa jinsi ya kumuuliza kwamba ninapotoka kuoga sasa, ninapotaka kuvaa ni Roho Mtakatifu anivalishe. Kwa hiyo atakuongoza kwamba uvae mavazi gani wakati huu wa kulala, umetoka kuoga uvae mavazi gani, wakati wa kutoka uvae mavazi gani. Usijichukulie tu kanzu mradi kanzu, kwa sababu umetoa kushona unazo, unavaa tu yote. Leo unavaa kanzu hii, unavaa unaondoka. No, tuongozwe na Roho Mtakatifu. Hapo ndipo hatutadondoka katika shida. Mpaka Bwana anakuchagulia kwamba vaa rangi hii, vaa rangi hii, au vaa kanzu ya aina hii, ana maana yake. Haleluya. Kwa hiyo mwachie Roho Mtakatifu akuvalishe hadi kwenye mtandio. Nilipewa kibali mara nyingi waga Bwana anataka ni eke kitambaa cheupe, yes, kwa ndani, kisha ndipo huku juu ananichagulia rangi yote. Kama nitavaa nyeupe, kwa mfano hapa tu nilivyovaa hivi, ni Bwana mwenyewe amenivalisha. Kaniambia vaa kanzu ya rangi hii, vaa na huo mtandio mweupe. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunatakiwa tuongozwe wana wa Mungu. Haleluya. Na faida ya kuwa katika kuvaa haya mavazi, kwanza unakuwa huko ndani ya maagizo ya Mungu. Bwana ametaka wanawake tujistiri, na utamwona Mungu kwa viwango vikubwa sana. Kuna watu wanahisi mimi ninavyoleta jumbe ni mchezo. Hapana. Mara kwanza mimi sikuwa hivyo. Wale walioanza katika ile channel waliona nilivyokuwa ninavaa. Shingo zilikuwa wazi, mikono ilikuwa wazi, nilikuwa niko hivyo. Hata jinsi ya kufunga funga kwa kilemba ni tofauti. Sasa anayenitengeneza mimi ni Roho Mtakatifu, ambaye huyo ndiyo atakaye kutengeneza wewe mpaka uone kwamba hizi nguo sio mzigo. Yaani utazifurahia kabisa unapovaa hizi nguo na kunakuwa na utukufu mkubwa. Haleluya. Sasa unapokuwa unavaa haya mavazi, Mungu anafurahi sana. Bwana Yesu Kristo anafurahi sana na anakutumia kwa viwango vya juu. Haleluya. Utajiona tu unaenda mbele, unaenda mbele, unaenda mbele kwa sababu unakuwa umefunga milango. Haleluya. Unapoacha mikono nje, hapo ni mlango umefungua mwanamke. Unapoacha shingo yako nje wazi, unakuwa umefungua mlango. Lakini unapofunika hivi vitu, Mungu atakutumia kwa viwango vikubwa. Ni kama vile una bakuli lako ambalo unalipenda sana katika kutumia kunywa supu. Hilo bakuli hutataka lichafuke. Yaani likipata vumbi tu utalichukua utaliosha. Yaani ukiona tu kuna mtu anataka kulifanyia fanyia, yani namna yote ile alivunje, utainuka ili kulidefend lisivunjike. Au unapokuwa unaosha sasa unalisafisha, ukiona kama linataka kuvunjika, yani utafanya juu chini ulilinde. Ndivyo hivyo. Kile chombo utakuwa yani kiko mikononi mwako muda mwingi, kwa sababu ni chombo unachokipenda. Na ndio hivyo sisi tu vyombo tunatumika, tu vyombo mbalimbali Bwana anatutumia. Sasa anaangalia kile chombo ambacho kiko kinapatikana kinatii maagizo. Yupo mbinguni anaangalia ni nani ambaye anafuata maagizo. Mungu anachunguliaga sana, anaangalia nani ambaye nimtumie hapa, kwa sababu tupo kipindi ambacho Watendakazi wa Mungu wanazidi kupungua, wanazidi kurudi nyuma. Kwa hiyo Mungu anatafuta kila muda nani ambaye nimtumie. Kwa hiyo anapopatikana mtu ambaye akiambiwa acha hiki anaacha, vaa hivi anavaa, Mungu yani utakuwa kama lile bakuli sasa. Kwanza utakuwa katika hali ya kujitakasa muda wote. Ukifanya dhambi hata kidogo tu hapo, Roho Mtakatifu atakliki, atakwambia ndugu yangu hapa, atakwambia umekosea, tubu, na atakwambia dhambi gani uliokosea, kama ni umesengenya, kama umeongeza neno, yani haipi, yani ni hapo hapo, kwa sababu yupo ndani yako, hapo hapo anakushuhudia. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Ehe. Kwa hiyo sasa hiyo ndio faida, hiyo ndio faida ya kuwa katika kuishi kupita katika njia ambazo Bwana anakwambia, anakutumia, unakuwa katika utakatifu kwa sababu muda wote upo mikononi mwa Bwana, anakutumia. Anakutumia ni kama vile ile bakuli unayoitumia, ikipata vumbi utaenda kuliosha. Kwa hiyo ukipata shida, yani unakuwa upo katika utakatifu. Ukifanya kidogo Bwana atakushtua kupitia Roho yake Mtakatifu. Tengeneza hapa. Ukiona mtu anakuja au jeshi au watesi wale wafalme wa giza wanataka kukuletea uangamivu, Bwana atakupa taarifa kwa ukaribu. Vile vyombo vingine vitasubiria sana, lakini wewe utapewa, kwa sababu Bwana hataki uvunjike, hataki uharibike. Utapewa taarifa kwa ukaribu, chochote kinachoendelea, kilichopangwa juu yako, ili usipate madhara. Haleluya. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa pale unapokuwa unatumika na Mungu na unapokuwa mwaminifu katika kutumika kwako. Haleluya. Sasa kitu kingine Bwana nataka nishuhudie. Imefika kwa hivi ambavyo Bwana ananitumia, imefika kipindi ambacho hata upande wa kula unajua wanawake wengi tunapika pika tu, hatumuulizi Roho Mtakatifu. Yaani tunahisi huko jikoni tutumia maarifa. Ndio tumepewa akili, lakini hizi akili kumbuka ni akili za kibinadamu. Inahitajika kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tunazo akili, lakini hizo akili unajua kwamba huu ni wakati wa kula. Lakini lazima tuongozwe na Roho Mtakatifu. Ni wakati wa kula, lakini ni wakati huu, kwa sababu ndani maybe umeambiwa saa 5 ni kula. Lakini katika saa 5 kuna madakika mpaka ivuke hiyo saa 5 kuna kama dakika 60. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa subiria kidogo. Kula na robo, saa 5 na robo, saa 5 na nusu. Hivyo ndivyo ninavyoongozwa. Kwa hiyo Mungu amenipeleka katika hiyo hatua ya kuuliza. Sasa amenifundisha na nataka nikushuhudie wewe mwanamke ambaye unapika. Unapotaka kupika chakula chako, kwanza hata kwenye kula unakula chakula gani? Muulize Bwana kwa ajili ya familia yako. Mimi huwaga namuuliza leo nile ugali au nile wali, nile chapati, ananiambia leo sile hiki, kula hichi. Ni Bwana mwenyewe anapanga, na mpaka anakuambia ule iko ana maana yake. Hii ni hekalu la Roho Mtakatifu, yeye ndiye anapanga, sio sisi tupange. Umepanga asubuhi hapa leo nitakula kama sijui ni viazi na juisi, lakini Bwana hataki hicho. Anatumuliza na Bwana anakuacha unaenda kula. Sio kama ni vitu vibaya, ni vizuri, lakini ungefuatiza kile ambacho Roho Mtakatifu amekupangia, ungekuwa katika a best line. Haleluya. Kwa hiyo na ndio maana Bwana akawa amenituma nishuhudie hiki. Unapotaka kula siku yako, yani kwa kila kitu, kila sekunde uongozwe na Roho Mtakatifu. Nataka kula chakula gani? Muulize Roho Mtakatifu, atakwambia. Ehe. Sasa inapokuja amekwambia sasa leo kula kwa mfano wali na maharage. Ehe. Wali unapika vikombe vingapi? Yani kipimo kile akupe Roho Mtakatifu. Unapika sijui kama ni maharage kiasi gani, kipimo akupe Roho Mtakatifu. Kwenye viungio vya naniliu vya mboga, kuna uaga, kuna nyanya, kuna karoti, lazima umuulize Bwana. Mimi Roho Mtakatifu ananiongoza hapa na ananiambia kabisa hii karoti ni kubwa, punguza. Kwa hiyo ninapunguza, naweka kidogo. Kitunguu hiki ni kikubwa, punguza, chukua saizi ya kati. Hiyo yote Roho Mtakatifu anaelekeza kama ukijinyenyekeza, kama ukitaka kujua, kama ukitaka kuelekezwa, na kunakuwa kuna faida. Haleluya. Kwa hiyo uweke nyanya kiasi gani, vyote hivi ni vya kumuuliza Roho Mtakatifu, vile viungo, jinsi ya kupika chakula chako. Kwa hiyo mwisho wa siku unapoongozwa na Roho Mtakatifu, kile chakula anakuwa anapika Roho Mtakatifu. Ni wewe ndio unakamata mwiko, lakini Roho Mtakatifu ndio kakupa maagizo. Kwa hiyo kitatokea vile Mungu anavyotaka. Na hata ukienda kula kwenye kupakua sasa, umuulize Bwana hapa, utaongozwa na Roho, atakwambia pakua miko mitatu, mboga pakua hii, michuzi usiweke mingi sana. Ukizidisha hata kimoja utaambiwa. Mimi waga kama nimezidisha, naambiwa hata Kama umezidisha kijiko kimoja, mchuzi tu ukizidi, ninaambiwa ni tubu. Haleluya. Kwa hiyo ipo faida ya kuongozwa na Mungu katika kula, katika kupakua chakula, lakini ni wangapi wanafanya hivyo? Hizi ni siri ambazo Bwana anaachilia. Kuwa mtakatifu sio kitu kirahisi, kukamilika sio kitu kirahisi. Hivi ndio kubeba msalaba. Kwa hiyo Bwana ametaka nishuhudie iwe funzo kwako. Kwa hiyo Bwana anataka unapokuwa unapika, unapokuwa unapakua, unapokuwa unakula, upakue kiasi, upakue kiasi ambacho kile Roho Mtakatifu anataka. Ukizidisha tu, wewe unaweza kuona hujavimbiwa, lakini ukienda pale Mungu anakuambia hapo umezidisha, yani hata kijiko kimoja. Haleluya. Kwa sababu kuna madhara unapozidisha chakula, kuna kulegea huko. Mwisho wa siku utafanya kazi ya Mungu kwa ufasaha, kutakuwa na ulegevu, na tumeshaambiwa kupitia maandiko matakatifu, laana ipo kwa kila ambaye anafanya ulegevu katika kazi ya Mungu. Haleluya. Kitu kingine ni kuhusu nguo za ndani. Kuna watu walikuwa wananiuliza nguo za ndani tuvae zipi? Sasa Bwana amenipa kibali cha kuleta hizi. Hizi ni nguo ambazo Bwana amenipa kibali. Hii material, yes. Unaona hii material. Hizi ni zile chupi zinauzwa 1500 kama sikosei, yes. Ziko hizi huku juu ziko hivi, zinauzwa 1500. Yes, hii ndio material yake. Hapo hapo inaonekana vizuri, yes. Hii ndio zile chupi ambazo Bwana ametaka nikanunue. Zile zingine zile ambazo za 5,000 zile hapana. Ziko pleni lakini zina shida, lakini hii ndio material ambayo Bwana ametaka nikanunue. Kwa hiyo zinauzwa, unakuta ziko 1500, zipo pleni nyingi rangi mbalimbali. Mimi nimepewa kibali nyeupe ya sana sana nyeupe, hii blue na rangi kama ya pink, yes, mara chache, lakini mara nyingi Bwana anatakaga hizi rangi. Haleluya. Kwa hiyo wale walikuwa wanauliza kuhusu nguo za ndani ni hivyo. Lingine ni kuhusu kanga, yes. Lingine kuhusu kanga. Kuna hii hapa, hii nimekata hivi vitambaa hivi. Hivi vitambaa nimekata kwa ajili ya kujitanda, yes, kwa ajili ya kujitanda. Viko hivi. Nimekata usawa wa kanga. Zile kanga nilishazungumzia mara nyingi, kwa hiyo nimekata huu upana. Ukiangalia hivi, ni upana ambao unaweza ukajifunga, yes. Ni haya ya material, nimeshona mashuka haya ya material, mapazia. Kwa hiyo mwisho wa siku walikuwa wanauliza tutajifunga nini sasa? Mtoto akizaliwa, mama mjamzito tumtande nini? Ndugu yangu, hii material ni nzuri kwa kumfunika mtoto ambaye yani nipo kama kanga tu, tena ni very, yani ni nzuri, utashona, utakata ukubwa unaotaka wewe, fundi tena kukupindia. Ipo vizuri. Yes. Unataka kumbeba mtoto mgongoni, haina shida. Unataka material nzito, basi Roho Mtakatifu akuongoze, lakini hata hii ni nzito, iko flexible, unajitanda vizuri, unamfunika mtoto akizaliwa, unajitanda, unajifunika vile unavyotaka. Kuna sehemu na utavaa kanga, utajifunga hata hivi. Tafuta rangi mbalimbali. Unataka mapazia, the same material nimetumia. Unataka mashuka, the same material nimetumia bila shida yoyote. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, hayo ndiyo mambo machache ambayo Bwana alitaka nielezee kupitia video ya leo. Mungu akubariki sana kwa wewe ambao umekuwa nami mwanzo mpaka sasa. Bwana akituachilia kibali, tutakutana next time.